Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 na kumbuka vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na kwenye tovuti yetu kbc.co.ke. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwa maandamano katika barabara ya Waiyaki Way mtaani Kangemi yaligeuka kuwa ya vurugu huku waandamanaji wakikabiliwa na polisi ili wawazuie kuharibu na kuvuruga mali ya watu. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi na magari yao ya kuwatawanya waandamanaji ya maji ili kukabiliana na waandamanaji waliokuwa wakipura magari kwa mawe na kulemaza huduma za usafiri za kuingia na kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Watu kadhaa walijeruhiwa wakati wa maandamano hayo, wakiwemo waandishi wa habari waliokuwa wakifuatilia matukio hayo. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatueleza taarifa hiyo kwa kina.
Leo asubuhi katika barabara ya Waiyaki Way eneo la Kangemi jijini Nairobi, maandamano ya amani yalibadilika na kuwa vitendo vya ukiukaji sheria. Na kwa takriban muda wa saa 6 haya ndiyo yaliyokuwa matukio yaliyoshuhudiwa. Maafisa wa polisi upande mmoja na waandamanaji upande mwingine. Waandamanaji waliwapura polisi mawe. Hii ilisababisha polisi kuwarushia vitoza machozi ili kuwatawanya waandamanaji hao. Kuna wakati waandamanaji hao waliwasha moto na kufunga barabara, hatua iliyolemaza shughuli za usafiri katika barabara hiyo. Moshi mweusi kutoka kwa magurudumu ya magari yaliyochomwa ulionekana kutoka mbali. Umati wa watu ungetokea chini ya daraja ambapo walifunga barabara kwa mawe. Hatua hii iliyafanya magari ya uchukuzi wa umma, magari ya kibinafsi na waendesha bodaboda kurudi nyuma kwa usalama wao na kusababisha msongamano wa magari. Polisi waliwaita wenzao kuwasaidia kukabiliana na waandamanaji hao baada ya kuishiwa na vitoza machozi wakati waandamanaji walipojaribu kuingia mjini. Magari ya polisi ya kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia maji yaliwarudisha nyuma waandamanaji ili kulinda maduka ya rejareja, biashara na afisi zilizoko kando ya barabara hiyo. Haya yanajiri huku watu kadhaa wakijeruhiwa wakiwemo maafisa wa polisi na waandishi wa habari. Kwa sasa maafisa wa polisi sasa wameshikilia kuwa wataendelea kushika doria hapa Kangemi ili kudumisha amani. Abdiaziz Hashim kutoka jijini Nairobi, Darubini.